Katika kutueleza aya za kufunga, aya za siyam, aliweka ndani yake aya ya kumuomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi anapomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sa'alaka ibadi, idha sa'alaka au yas'alunaka an sa'ati, yas'alunaka anil anfali, mara nyingi akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakikuuliza waja wangu ama wanakuuliza waja wangu kuhusu kitu kadhaa, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, waambie ewe Muhammad. Mara nyingi anatumia kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakikuuliza waambie kadha na kadha, watu wakikuuliza kuhusu kitu fulani waambie ni hivi na hivi. Lakini katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa idha sa'alaka ibadi, wakikuuliza ewe Muhammad waja wangu, anni, kuhusu mimi, Mwenyezi Mungu hakumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam qul, sema, fa inni qarib, mwambie mimi niko karibu, bali alisema moja kwa moja akasema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Hakutaka hata kumpitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme mimi niko karibu, bali alisema yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia fa inni qarib, hakika mimi niko karibu. Na aya hii imekuja katikati ya aya za siyam kutuonesha umuhimu wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umuhimu wa dua hususan katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Akaendelea kutuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, hakika yangu mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i, naitikia dua ya mwenye kuniomba. Ujibu da'wata da'i, naitikia dua ya mwenye kuniomba. Falyastajibu li, basi na wao pia watake kuitikiwa na mimi, watake kuitikiwa dua na mimi. Waliyuminu bi, na waniamini. La'allahum yarshudun, hakika wakiwa hivyo watakuwa ni watu wenye kuongoka katika njia ya sawa. Maashara almuslimin, hakika dua ina nafasi kubwa sana katika maisha ya Muislamu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza katika kuomba na akatwambia ad-du'a huwa al-ibada. Akitwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dua ndio ibada. Kwa nini dua iwe ni ibada? Kwa sababu dua ndani yake kuna kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake kuna kuonesha udhaifu wako wewe mwanadamu mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na ndani yake inapatikana khushu ambayo huwezi kumnyenyekea kiumbe chochote kingine namna utakavyomnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio mmiliki wa kila kitu. Qul illahumma malikal mulk, hata ufalme ukitaka, yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumiliki ufalme. Huwezi ukapata ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakuandikia, na ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakupangia njia ya kupata, basi wewe mwanadamu huwezi ukafikia kwenye ufalme wowote wala kwenye kitu chochote.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea dua ni sehemu katika ibada. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, bali ad-du'a huwa mukhul ibada, dua ndiyo asili na ndiyo chimbuko ya ibada. Ukiwa wataka ibada, basi ni umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake wapata kile unachotaka na ndani yake wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mmiliki wa kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, laysa shay'un akrama ala Allahi min ad-du'a, hakuna kitu ambacho ni kitukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu kama dua. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomkarimu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa na rehma na sisi. Lau ingekuwa ni mwanadamu, hakuna kitu anachukia kama kuombwa. Hata kama mtu ako nacho, hata kama mtu amekaa kwenye chakula ambacho kinamtosha yeye na kubakia, lakini yeye kile kitendo cha kuombwa kwake yeye inachukiza. Sema watu hawa wamezoea kuomba, watu hawa hawafanyi kazi, watu hawa hawatafuti. Mtu amekaa kwenye chakula chake ndio yuaja kumuomba. Kwa hiyo mwanadamu hata kama anacho, yeye kile kitendo cha kuombwa inamchukiza, kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe humuombi Mwenyezi Mungu anakasirika. Mwenyezi Mungu anakasirika, anasema mja wangu amejitosheleza na mimi, mja wangu amejiamini kiasi gani, haniombi akafanya kitu bila kuniomba. Ndio yule shairi akasema, inna Allaha yaghdabu idha tarakta su'alahu wa bunayyu adama in sa'altahu yaghdabu. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwacha kumwomba anakasirika, ukiwacha kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakasirika. Lakini mwanadamu in sa'altahu yaghdabu, ukiwa wewe wamuomba ndio wakasirika. Hakuna mtu katika sisi akipita mahali ikiwa hajaombwa atakasirika. Hakuna kiongozi atasema mimi nimekasirika na watu wa Malindi kwa sababu hawaniombi. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu kesho mbele yake Subhanahu wa Ta'ala atawapatia vitu akisema hawa walikuwa wakiniomba. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, idha sa'altumullaha aljannata fas'aluhu alfirdaus, ikiwa mtamuomba Mwenyezi Mungu basi mumuombe jannatul firdaus, pepo ya Firdaus. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku ya Kiyama kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaingiza katika pepo ya Firdaus. Watu watamuuliza, watamwambia ya Rabbi, wale hawakuwa na amali kuliko sisi, wale hawakuwa na bidii zaidi katika dunia kuliko sisi, lakini kwa nini leo umewapeleka katika daraja ya juu kuliko sisi? Sisi ndio tulikuwa tukiwafundisha, sisi ndio tulikuwa tukiwahimiza katika ibada, lakini leo umewapatia pepo ya Firdaus na sisi tuko katika pepo za chini. Mwenyezi Mungu atawajibu, hawa walikuwa wakiniomba, hawa walikuwa wakiniomba pepo ya Firdaus, ndio mimi nikawaingiza katika pepo ya Firdaus. Wewe hukuniomba, wewe hukutaka, kwa hiyo nimekupa kulingana na amali yako, nimekupa kulingana na daraja yako. Lakini yule pamoja na amali yake, pamoja na daraja yake, pamoja na bidii yake, alikuwa akiniomba. Kwa hiyo mimi nimempa kitu ambacho alikuwa akiniomba. Dua ina sehemu muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia Sa'd ibn Abi Waqas, alikuwa akimwambia hal tunsaruna illa bidu'afaikum, akiwaambia nyinyi kwani mwaruzukiwa kunusuriwa Ila ni kwa sababu hao madhaifu wenu. Riwaya nyingine asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi hamutoruzukiwa, nyinyi hamutonusuriwa ila kwa dua ya wale madhaifu wenu, wale wanyonge wenu wanapomlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ndio sababu ya nyinyi kunusuriwa. Usione kunusuriwa ni nguvu ama ni ujuzi ama ni ilmu ama ni silaha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie nyinyi mwaruzukiwa au mwanusuriwa kwa sababu ya dua ya wale wanyonge katika nyinyi. Tukija kufungamanisha na saumu zetu, tunapokuwa tumefunga au tunapokuwa katika mwezi huu wa Ramadhani, kuna sehemu nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kuwa ni sehemu ya kuitikiwa dua. Kila mmoja ako na haja yake katika maisha, kila mmoja ako na shida katika maisha yake, kila mmoja ako na kitu ambacho hakipendi na kinamchukiza katika maisha yake, kila mmoja ana maradhi au ana mtu wake ambaye ana maradhi. Hizi zote ni haja zinatakiwa kuelekezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya hata kuenda kutafuta njia ya kusuluhisha. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaruddu alqadaa illa ad-du'a, hakuna kitu kinaweza kubadilisha qadaa ya Mwenyezi Mungu. Fikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga kuteremsha adhabu mahali, amepanga kuteremsha balaa katika watu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitakachozuia hicho kitu isipokuwa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa usitoke mwezi huu wa Ramadhan ila tuwe tumebatiliza nafasi hizi ambazo tumewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lisaimi inda fitrihi da'watun la turad. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika yule mwenye kufunga ako na dua moja pale anapofuturu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoiregesha. Mwenye kufunga amewekewa zawadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mja wangu, umekaa na kiu, umekaa na njaa mchana mzima, umewacha chakula chako cha halali, umewacha kustarehe na mke wako wa halali kwa ajili yangu mimi, basi Mwenyezi Mungu akwambia kuna dua nimekuwekea, hii dua haitoregeshwa. Ni dua gani ama ni haja gani? Wewe mwenyewe ndio utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam inda fitrihi, pale anapofuturu. Sisi tumeghafilika na asili ya kila makosa ama asili ya kila kukosa ni mtu kuwa katika hali ya ghafla, katika hali ya kughafilika. Sema ndege anawindwa pale akighafilika, lakini lau atakuwa macho na kuangalia, basi hakuna mtu ataweza kumwinda. Na sisi tunawindwa na Ibilisi, tunawindwa na tunaghafilishwa na nafsi zetu. Pale unapofuturu, mtu anaanza kushughulikia chakula hiki kiko wapi, kitu fulani haijaletwa, maji baridi, juisi. Hizi ndio zinatughafilisha. Lakini lau tukanyenyekea wakati ule na tukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utaona haja yako Mwenyezi Mungu atakutendea. Wa inna Allaha karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni karim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha hayyun karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa haya. Mwenyezi Mungu anaona haya, tena ni mkarimu. Yastahi, anaona haya, an yarfa abdahu yadahu ilayhi, mja wake amuinulie mkono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Fayaruddahu sifra, akaregesha ile mikono yake patupu. Ni ukarimu ulioje wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona haya mja wake amuinulie mkono, amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha aregeshe ule mkono wake, na Mwenyezi Mungu hajampatia ile dua yake. Sasa tunatakiwa tujiulize, tumemuomba mangapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, tumeitikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, tumepewa haja zetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa hujapata haja zako, basi unatakiwa urudi kwa nafsi yako, kwa sababu kama ni ahadi Mwenyezi Mungu ashatoa, kama ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio bakhili, Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Kama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatueleza Mwenyezi Mungu atawapatia. Ni sisi wanadamu turudi kwa nafsi zetu, tujiulize kitu gani inatuzuia sisi kuitikiwa dua zetu? Kitu gani inatunyima sisi ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kitu gani inatuzuia? Kuna hijabu gani kati yetu sisi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tunamuomba Mwenyezi Mungu lakini hatuitikii? Tunatakiwa turudi kwa nafsi zetu na tuangalie, je, kuna mapingamizi mangapi ya kuitikiwa dua ambayo sisi tuko nayo? Kuna vizuizi vingapi kati yetu na kuitikiwa dua zetu? Kwanza, mtu anatakiwa ajichunguze katika nafsi yake. Je, kuna kitu ambacho ni haramu? Je, kuna kitu hakifai? Je, kuna kitu ambacho ni manhii, imekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe bado waendelea nayo kufanya katika maisha yako? Haiwezekani wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe kuna haramu unafanya katika maisha yako, haiwezi kuitikiwa dua. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotueleza dua inavyozuiwa, dua inapokuwa haiitikiwi, asema katika hadithi ndefu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, thumma dhakara ar-rajul, kisha akamtaja mtu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yutilu safar, yutilu safar, mtu ambaye yuko kwenye safari na safari ndefu. Na ametuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akiwa katika safari dua yake inaitikiwa. Sasa kuna mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu waliotangulia asema yutilu safar, alikuwa na safari nyingi sana, yuko katika safari. Ash'ath, tena ni mtu ambaye yuko rafu rafu, nguo zake zimetaruka taruka. Akhbar, tena amejawa na vumbi kwa ajili ya safari, yani hali yake ni hali ya kusikitisha, amejawa na vumbi, hali yake yasikitisha, amekonda, akona njaa, yuko safarini. Yamuddu yadaihi ila samaa, asema ainua mikono yake mbinguni. Hiyo pia ni moja katika kuitikiwa dua, ni kumuinulia mkono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamuddu yadaihi ila samaa, anamuinushia mkono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anarefusha mikono yake kuelekeza mbinguni. Ya Rabb, ya Rabb, na huku akimuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kutueleza huyu mtu amekusanya sababu zote za kuitikiwa dua. Ni maskini, hali yake ni mbaya, yasikitisha, yuko safarini, tena ameinua mkono akimwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabb. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa mat'amuhu haram, lakini chakula chake ni haram, wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake ni haram, wa malbasuhu haram, na nguo aloivaa ni ya haramu, wa ghudhiya bil haram, yeye mwenyewe ameleleka na haramu. Yani hata yeye kukua kwake amekulia katika kula haramu.
Mtume akasema fa anna yustajabu lah, huyu ataitikiwa wapi? Ataitikiwa wapi? Hawezi kuitikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kukubaliwa dua yake ikiwa yeye bado anafanya haramu. Kwa hiyo kipingamizi ya kwanza, hijabu ya kwanza kati yako wewe na kuitikiwa dua yako ni haramu. Jiepushie na kitu cha haramu, jiepushe na riba, usijiingize katika kitu ambacho hukijui, wala usijiingize katika kitu ambacho una shaka nacho, hasa katika zama zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia itakuja zama watu wote watakula riba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema itakuja zama watu wote watakula riba, na yule ambaye hatoila riba basi atapatikana na chembe chembe cha riba, atapatikana na vuke la riba, atapatikana na athari ya riba, pia bado yahesabiwa ni katika riba. Kwa hiyo jiangalie katika nafsi yako, jiangalie katika mali yako, jiangalie katika nyumba yako, katika malbasi yako, kila unachofanya hakikisha yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha hapo ndio muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha uangalie kitu ambacho chamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumuomba. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia inna sadaqata sirr, hakika sadaka ya siri, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tutfiu ghadab ar-rabb, hakika inazima ile hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe umeamka Mwenyezi Mungu ana hasira na wewe, hawezi kukuitikia dua, basi ukitoa sadaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizima ile hasira yake na anaizuia ile hasira yake na atakuitikia dua. Kwa hiyo pale unapotaka kitu, kwanza tanguliza sadaka, wafurahishe maskini, wafurahishe watoto, wafurahishe hata watu wako wa nyumbani, watolee sadaka, wawapatie zawadi, wawakundulie katika chakula chao, kisha umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni haraka wewe kuitikiwa dua. Usiwe ni bakhili kwa nafsi yako na kwa watu wako, na Mwenyezi Mungu naye pia akawa ni bakhili kwako. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ikiwa wewe ni mtu wa kujipangia, wewe ni mtu wa mabajeti, wewe hutaki kipungue kitu katika mfuko wako, basi na Mwenyezi Mungu atakuacha na kile chako. Atakwambia wewe si wajipangia, basi mimi sina haja kukupangia. Wewe wajitosha mwenyewe, watumia vitu vyako kidogo kidogo kwa ubakhili, hutaki kutoa, hutaki kuwapa watu, hutaki kuwasaidia watu, hutaki hata kuwapatia watu wako wa nyumbani. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atwambia, na Mwenyezi Mungu naye pia atasema, wewe umejipangia na mimi sitokupangia, kwa sababu wewe umejitosheleza. Wewe uko na plani zako, wewe uko na bajeti yako, hutaki kunitegemea wala hutaki kuamini kama mimi ni mkarimu. Kwa hiyo unatakiwa utoe sadaka, qaddimu baina yaday najwakum sadaqat, tangulizeni mbele ya kunongonoza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbele ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tangulizeni sadaka kwanza, kisha ndio muende mkazungumze na Mola wenu, mtaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaitikia ile dua yenu. Kitu kingine pia ambacho inatakiwa katika dua ni ujue namna ya kuzungumza na Mola wako, ujue namna ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kama sisi tunavyoishi katika hofu ya Mwenyezi Mungu, sio kama sisi tunavyoishi katika kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu mwenye kutupeleleza katika maisha yetu. Ukifanya hivi atakuadhibu, ukifanya hivi atakuteremshia adhabu. Usiishi hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa uishi na Mola wako ya kwamba yeye ni Karim, yeye ni Rahim, yeye ni Wahhab, yeye ni Mannan, mwenye kutoa, mwenye kusaidia, mwenye kumkarimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ujue namna ya kumuomba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Weka mbali dua unazohifadhi, Weka mbali dua ulizosikia, mzungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, atakuitikia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kulingana na nia yako. Muombe Mwenyezi Mungu haja zako zote. Wakati wa Nabii Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimteremshia wahi akamwambia, ewe Musa, una mja wangu fulani, nenda ukamwambie mimi sitomsamehe kabisa, mimi sitomsamehe madhambi zake hata akafanya nini. Fikirisha wewe umeletewa wahi mtumi na ameelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ashasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba fulani mimi sitomsamehe. Umefanya kosa aina gani? Umefanya dhambi kubwa ya kiasi gani mpaka Mwenyezi Mungu ambaye ni karimu, ambaye anawapenda wenye kutubia, anawapenda wenye kurudia kwake, leo aseme kwamba mimi, mwambie mja fulani, mimi sitomsamehe madhambi zake. Ule bwana akafikishiwa na Nabii Musa alayhi salam, akiambiwa kwamba Mwenyezi Mungu amesema hatakusamehe madhambi zako kabisa, wewe ushatoka katika wenye kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana alifanya nini? Hakulia wala hakusikitika, bali alingoja wakati wa usiku umeingia, ametoka pale nyumbani akaenda kwenye jangwa, akaswali rakaa mbili, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ya Rabb, ikiwa hazina yako ya kusamehe imeisha, umefunga wewe sio rahim tena, wewe sio mwenye kusamehe tena, hazina yako imeisha ya Rabbi ya kusamehe, rehma yako imemalizika. Ikiwa hazina yako ya kusamehe ya rehma yako imemalizika mpaka mimi nikawa siwezi kustahiki kurehemiwa na wewe, basi ya Rabbi nakuomba, ikiwa kuna mtu yoyote katika hapa dunia astahiki kuadhibiwa, ile adhabu yake nipe mimi, warehemu watu wengine. Ikiwa hazina yako Mwenyezi Mungu imekuwa empty, wewe huwezi kusamehe tena. Ikiwa hazina yako, azungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, azungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio Mola wake, ndio alomuumba, ndio Khaliq. Amwambia, ya Rabbi, ikiwa hazina yako imemalizika, ikiwa rehma yako imeisha, ya Rabbi, wewe huwezi tena kurehemu, basi adhabu ya walimwengu wote, wanadamu wote walioko katika ardhi, basi mimi niko tayari kubeba makosa yao, niadhibu mimi, kwa sababu wewe hazina yako imeisha, rehma yako imemalizika, wewe huwezi kusamehe tena. Ndio maana mimi nikapewa habari ya kwamba hutonisamehe. Ilimtingisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Nabii Musa, akamteremsha wahi pale pale, akamwambia, mwambie nishamsamehe, mwambie na hazina yangu haitomalizika. Falyaf'al ma yasha, afanye anavyotaka, mimi nimemsamehe. Amemfungulia mlango wa zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wacha ile madhambi uliofanya, basi fanya na mengine pia ukitaka, mimi nimekusamehe. Allah ni karimu, Mwenyezi Mungu ni rahimu. Sisi ndio hatujajua namna ya kupata haja zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ndio hatujajua kuzungumza na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu anavyozungumza na waliomuasi, anamwambia ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, ewe insani, bado hajakuita wewe ni hayawani, Hajakuita ya kalbu, ewe mbwa, ewe mujrim, ewe fasik, hajakuita hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhal insan, wewe nimekuumba ni insan, wewe nimekuumba ni mwanadamu. Ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim, kitu gani kimekughuri, kitu gani kimekughafilisha, kitu gani kimekupoteza na Mola wako? Tena hajakwambia mimi si Mola wako, nenda ukatafute Mola mwingine. Baba ukifanya fujo atakwambia mimi si babako tena, nenda ukatafute baba mwingine, wewe ni mwanaharamu, wewe ni kadha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqak fasawwaka fa'adalak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhisabia sifa zako ambazo wewe unazo mwanadamu. Una kitu gani wewe imekupoteza na Mola wako ukaghafilika na Mola wako ambaye amekuumba? Amekuumba kwa sura mzuri, akakulinganisha ukawa mwanadamu, una akili, wamtambua Mola wako, tena bado wamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ni namna Mwenyezi Mungu anapozungumza na wale waliomsahau. Vipi wale wenye kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hususan katika hizi siku chache zilizobakia, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila unachotaka, si ya dunia si ya akhira, elekeza kwanza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mwezi kama huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea tupate takwa. Kwa hiyo takwa yenyewe umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nifanye na mimi niwe katika muttaqin, ya Rabbi, niingize na mimi niwe katika wenye kukuogopa. Usione kuna vitu vingine wewe una uhodari wa kupata, una uhodari wa kupata mali, una uhodari wa kupata afya, una uhodari wa kuwa na akili, una uhodari wa kuwa na elimu. Zote hizo zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa wewe utatambua umepata kwa ujuzi wako, basi ujue utakoseshwa, na ujue itakuwa ni adhabu kwako wewe, ujue itakupoteza, kwa sababu wewe umeona mimi nimejitosheleza. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe kila shari, atuepushe kila chenye maasi ndani yake, kwa sababu kuna watu wanaghafilika ikiwa mambo ni ya kheri, wanaona tumeafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kama ni la shari pia umuombe Mwenyezi Mungu akuepushe nalo, na ukiwa ni mkweli katika kuomba, basi ujue Mwenyezi Mungu atakuepushia. Angalia Nabii Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa katika ugeni, watu wake hawana habari na yeye, kama atamuasi Mwenyezi Mungu, kama atastarehe na mwanamke wa mtu, watu wake hawajui yeye ni mgeni katika mji. Na wanasema mgeni ni rahisi kuasi, ni rahisi kukosea. Sawa, unajua watu wangu hawajui, hapa katika mji hakuna anayenijua, wazazi wangu hawako hapa, ndugu zangu hawako hapa, jamaa zangu, familia yangu wote hawana habari na mimi. Kwa hiyo ni rahisi yeye kuingia katika makosa. Kisha.